Yeye ni babu yake, kwa hivyo wasahibu dari adra, mwenye nyumba jua yale yaliyomo ndani. Kwa hivyo yamjua babu yake zaidi. Atatuelezea biikhtisar, kwa sababu tunatasharaf leo ni hafla ya machifu kadhi wetu waliotangulia wawili, na tuna mufti pia wawili. Mufti wa Kenya ameketi na mufti wa Tanzania. Ni fakhari kubwa kwetu sisi kwa siku ya leo. Basi Mwenyezi Mungu awape afya, awape umri, waweze kutuongoza tukiona wakiwa pamoja. Sayyid Arif.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu ala rasulillah Sayyidina Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Amma ba'd. Kazi yangu ni fupi lakini ni kubwa, ya kumweleza babu yangu na shekhe letu na kiongozi wetu na baraka yetu Al-Habib Al-Allama Al-Adib Al-Sayyid Ahmad Ahmad Badawi bin Al-Habib Saleh bin Alawi Jamal al-Layl. Na muda wenyewe pia nimeambiwa ni mfupi, mwenye kuelezwa ni mrefu, lakini muda umekadiriwa kwa mwenye kuzungumza. Kwa mimi ni mfupi, nikapewa muda mfupi. Sayyid Ahmad Badawi, tarehe yake kwa ufupi, kwanza ametoka katika nyumba njema, nyumba ya Ahlul Baiti, na kama tunavyopokea siku zote kutoka kwake kuwa mtu akitoka pahali patukufu, pamoja ni kuwa ni sharafu, lakini pia ndani yake kunao taklifu. Wewe umezaliwa na watu wema, je, na wewe ni kama wao? Na bila shaka tukisoma tarehe ya Sayyid Ahmad Ahmad Badawi maarufu mwenye baba, utaona pale alipotokea amepatekeleza haki yake, afaa kunasibishwa kuwa atoka kwenye nyumba ya Habib Saleh. Na yatupa mfano wa ule shairi aliposema, lasna wa in ahsabuna karumat yawman ala alahsabi nattakilu nabni kama kanat awailuna tabni wa naf'alu mithla ma fa'alu. Sisi hatukuwa hata kama nasaba zetu ni tukufu, kuna siku tutaitegemea nasaba. Nabni kama kanat awailuna tabni, twajenga kama walivyokuwa wale waliotutangulia wakijenga. Wanafalu mithla ma faalu, na twafanya kile ambacho kwamba wao wamefanya na ziada. Kwa hivyo Sayyid Ahmad Badawi la kwanza ametoka kwenye nyumba njema. Sayyid Ahmad Badawi amezawa katika mwi wa Amu mwaka 1358 tarehe 11 mfungo 5 Safarul Khairi, na alizawa siku ambayo kwamba aliyekufa babake. Ile siku ya babake kufa, yeye ndio siku ya kuzawa. Kwa hivyo tarehe yake haipotei. Amezawa akapawa ina la Ahmad. Ahmad ni kuwa Ahmad al-Badawi, jina la babake. Hata ami yake alikuwa akimuita Ahmadul Muthanna. Ahmadul Muthanna manake Ahmad bin Ahmad. Sayyid Ahmad Badawi alipata malezi mema kutoka kwa wazee wake na kutoka kwa ndugu zake. Alilelewa pale pale Riadha na akapata bahati kwa wakati alozawa kupendwa na watu wengi, Ikawa kila mmoja ni mzee wake, kila mmoja ni mwangalizi wake, akawa amelelewa na wazee wake na mashangazi zake, kisha akapata ilmu kutoka kwa ndugu zake. Takriban ndugu zake wote wamemsomesha, kutoka Alhabiba Said Ali Badawi mpaka kuja kwa Sharif Khitami, mwenye dini, Said Ali mzee mwenye, Said Hassan, Said Hussein, wote wamemsomesha, na ndugu yake Said Hassan alipata ilmu pale nyumbani, naye mwenyewe ilmu yake nyingi aliyoipata ni mauhiba na kusoma amesoma, lakini nyingi alopata ukiisikiza tarehe yake naye mwenyewe akikuelezea na huieleza, alikuwa akipekwa pahali kusoma, mida ametoroka, mida huteza, mida uko huku, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa baraka ya wazee wake na kwa baraka ya babu yake, Mwenyezi Mungu akampa ilmu namna hii ambayo kwamba sasa twamuona. Akasoma kwa mashekhe wingi wa amu waliokuweko, kina Sayyid Muhammad bin Adnan al-Ahdali, Sayyid Muhammad bin Umar Sagaf, Sayyid Ahmad bin Umar Sagaf, Sayyid wingi ambao kwamba amesoma kwao alipokuwa yuko Amu. Sayyid Ahmad Badawi mwenye baba pia aliwahi kusoma na kutukua na kuhudhuria durusi za baadhi ya shuyukhi wa Sharqi Afrika, wa ala rasihim Alhabib Umar bin Ahmad bin Abi Bakar bin Sumait Unguja, na ulamai waliokuweko Unguja wakati ule alichukua kwao, akiweko kina Mwenye Baraka na wengineo. Said Ahmad Badawi Mwenyezi Mungu alimpa akili sana tangu mtoto mdogo na mpaka sasa uko miaka yukaribia 90, 88, akili yake iko pale pale. Alipofika umri wa miaka 25 alipata bahati kualikwa na Rabita Saudia kwenda kuhiji, na akenda kuhiji, na hakutosheka na hija tu kama tunavyokwenda sisi, bali alitafuta majalisul ulamai, akawa huhudhuria katika jalasati zao kwa miaka mingi. Akakutana na ulamai wa Makka kina Said Muhammad Amin Kutubi, akakutana na kina Said Alwi bin Abbasi Al-Maliki, akakutana na Said Hassan Fad'ak, wacha na ulamai wa Hadhramuti ambao kwamba hawana idadi, kina Al-Habib Abdul Qadir As-Saggaf, Al-Habib Ahmad Mashhur, kina Al-Habib Ahmad Muhammad Shatiri na wengineo, na wote alokutana nao alifaidika kutoka kwao. Said Ahmad Badawi akaanza kusomesha, naye bado ni mtoto mdogo, kuanzia riadha mpaka madrasatu Najahi. Kisha baada yake, kwa ufupi naeleza, akenda Dar es Salaam, akakaa na ndugu yake Said Hussein Badawi, akafanya kazi kubwa na akatoa wanafunzi wingi. Kisha akaja Mamburui pamoja na Sayyid Alwalid, wakafanya kazi kubwa na wakatoa wanafunzi wingi, wakafanya lenye kushukuriwa. Baada yake akafungua kituo chake ambacho kwamba chaendelea mpaka leo kutoa matunda yake. Mwenyezi Mungu ampe umri mrefu wenye kheri wa baraka insha Allahu Taala. Na Said Ahmad Badawi kwa sasa ni huyu tunayemuona hapa, maarufu mwenye baba, kwa akili aliyokuwa nayo mpaka watu wote humshangalia. Mwenyezi Mungu amzidishie. Aweza tangu zamani mpaka leo, japokuwa yeye mwenyewe siku hizi asema sivyo, lakini aweza mtu akazungumza masaa mawili kisha akaitoa hutuba ile ile masaa mawili bila kuacha kitu, na mpaka leo uko namna hii. Said Ahmad Badawi kalamu yake yaandika sana. Soma mashairi yake, soma vitabu vyake, Utaona ni waajabu. Ukisoma mashairi yake hata mengine utaona huyu ni yake kweli, lakini ni yake. Soma shairi zake utaona namna gani akili aliyokuwa nayo, si za Kiarabu, si za Kiswahili. Hebu isome ile Takandama, usisikize mahadhi, soma maneno. Ile Takwandama isome maneno, usisikize mahadhi, kisha useme huyu aliyoitunga kweli alikuwa katika hali gani. Said Ahmad Badawi mwenye baba ametunga vitabu vingi sana, vitabu vingi ambavyo kwamba twavishuhudia, kina Nususu Sariha. Ukenda katika Arudhi ametunga vitabu vingi, ukenda katika Usulul Fiqh ametunga vitabu vingi, ukenda katika masala ya lugha, masala ya tarehe na vitabu vya Kiswahili pia ametunga vingi tangu wakati wa zamani. Said Ahmad Badawi ni huyu ambao kwamba twamuona hapa, na Mwenyezi Mungu amempa bahati ya kupendwa na mpaka leo ameoa sana na amezaa sana, na yote ni bahati. Si yoyote, si rahisi eh? Wewe mmoja wawili utakupeleka mbio, lakini yeye kwa ile akili yake na fikra yake Mwenyezi Mungu ampe umri uliokuwa mrefu, tuzidi kunufaika na yeye. Hivi sasa yeye ni rais wa Majlisul Iftai ya Kenya, yeye ndo rais, na yeye ni al-Aminul Am li Majlisi Ahli Sunna wal Jamaa, na yeye ni udhui katika miasasa ambayo kwamba ni tofauti ya kina Muhammad Sadisi, na yeye Mwenyezi Mungu amejalia akatembea nchi nyingi kwa kualikwa na kushirikiana katika vikao. Hendi pahali kuhudhuria, huenda pahali kuhudhurisha, na kile anachokihudhurisha huwa kinacho faida kubwa, na ukikaa na yeye ndo utamjua ni nani. Na mimi nimepata bahati kukaa kwake na kusoma kwake tulipokuwa kwa Al-Habib Umar bin Ahmad bin Abi Bakar bin Sumeti Komoro. Na kweli ukitaka kumjua mtu kaa na yeye ndo utamjua. Said Ahmad Badawi bila shaka ndio mzee wetu sote, ndio baraka yetu. Yeye kubakia kwetu ni baraka, na Mwenyezi Mungu ambakishe, Mwenyezi Mungu ampe afya, Mwenyezi Mungu ampe siha, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwekee iwe ni ngao yetu insha Allahu Ta'ala, na tuzidi kunufaika na yeye. Haya ndo kwa uchache, ikiwa nimetekeleza basi dua zenu insha Allahu Ta'ala, na ikiwa nimepunguza, na bila shaka nimepunguza mingi, na inshallah umenipa kazi Sheikh Muhammad Said Shimasi, sasa nitamzungumza inshallah ajulikane.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Shukran.
Nimeomba ruksa kidogo tubadilishe, tuongeze kitu katika hii yanavyoendelea. Kwa hivyo kuna zawadi nalipewa mimi, lakini mimi nitazirudisha kwa Said Salim.